Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia.
Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini nikae? Nikatoa mguu wangu nikaja hapa. Umeelewa?
Sikiliza kaka. Mimi nimekuja hapa kwa Sam kumfundisha jinsi ya kuishi na mwanamke. Mwanamke lazima ayamiliki majukumu yake mwenyewe. Lakini huyu mwanamke aliye naye Sam hawezi hata kumpikia chai mumewe. Mimi najua sikuja kuvunja ndoa ya mwanangu, lakini pia siwezi kuacha mijitu imejazana hapa inakula mali ya mwanangu. Mimi nikae kimya? Siwezi hata kidogo. Lazima niseme.
Umesikia dada? Sam tunayezungumza naye ni mtu mzima na maamuzi yake na ana maisha yake na familia yake. Umenielewa? Sasa wewe umekuja hapa mjini, usiwapangie watu maisha hapa mjini.
Sikiliza Kipanga, wewe ni ndugu yangu na ninakuheshimu sana, lakini katika hili hapana, haliwezekani. Huwezi kuja hapa kunichukua kama mzigo.
Kusema kweli mama, tukiongea mjomba kweli mimi ndio nilimuita kwa sababu mama sina tena amani na ndoa yangu. Mama tuko umekuja humu ndani mama hapa kaliki. Pressure si pressure. Sijui nikwambieje mama. Yaani wasiwasi juu ya wasiwasi.
Hivi nikuulize dada, wewe kwa nini urudi kule kijijini? Kijijini kule wewe una nyumba yako. Kama pale umepachoka, basi njoo ukae na mimi pale. Mimi na nyumba kubwa tu. Kwa nini unahangaika unakuja mpaka huku unaharibu maisha ya watoto wako? Kweli na wewe mtu mzima.
Unaniambia niende kijijini? Nirudi kijijini mimi? Hapana. Siwezi kwenda kijijini. Mimi hapa ni kwa mwanangu. Siwezi kuondoka eti kwa sababu sijui nini. Au Sam ndio mmenichoka?
Hamna mama, mimi sitakuchoka ila
Ila nini sasa? Kama hukunifukuza basi nitaondoka mwenyewe siku ninayotaka.
Umesikia dada? Angalia, angalia dada yangu. Usije ukaivunja ndoa ya mwanao.
Hata ikivunjika mimi sijali. Na kama hilo ndio lililokuleta kakaangu hapa, andika feli. Kwa sababu mimi sitaondoka hapa, ni kwa mwanangu.
Sasa hapa kama hatukupata mwafaka hapa wa hili jambo hili au haya maongezi, basi mimi sina haja tena kuendelea na haya maongezi. Nimekwambia kabisa. Mimi kesho safari nyumbani.
Mjomba sikia, mjomba usiondoke. Wewe acha tu tutalimaliza hili. Sababu hata hivyo muda niko peke yangu mjomba mwanaume. Wewe kaa, tutajua kisa kufanya, tutaendelea.
We Sam, kama mjomba wako ana mahali amefikia, mwacha aondoke bwana. Akikaa hapa naona hakuna usalama. Aondoke tu.
Umesikia mjomba? Mimi leo siwezi kulala hapa. Sasa hivi mimi naondoka. Lakini mimi nakuomba mjomba, ukipata siku ambayo ya utulivu, ya heshima yake, basi wewe niite. Nipigie simu wakati wote, mimi nitakuja.
Labda kwa lingine kaka. Lakini kama ni hilo hilo, yani halitatokea tena. Wewe uondoke tu mjomba kaka. Mjomba wake huyu. Na wewe Sam, wewe.
Unajua ndugu, ukisikia ndugu mbaya ndo kama huyu. Umesikia? Na ukitaka kujua ndugu mbaya, ingia seo. Utajua tu, kwa sababu kule unaletewa chakula anaambiwa onja, ndo kama hawa.
Yameisha. Umeleta jambo halikuenda, limefeli, ondoka. Bado tu.
Unaona raha kukaa hapa unasosomola tu.
Ah, kwa mwana.
Mikuku hau. Minani mibadia hau.
Sasa yote si ya mwanangu. Hiyo ndio sifa ya kuwa na mtoto. Hapa ni kwa mwanangu, nimeshakwambia. Mbona kaka husikii? Au kwa mwana wewe? Kwa mwanangu mimi, mwanangu mwenyewe niliyemzaa. Niache nsosomole. Ndiyo hamu. Hamu.
Chiku mdogo wangu, hali ya mzee sasa imeshatengemaa, yaani yuko sawa kabisa. Inabidi tufanye maandalizi kwa ajili ya safari.
Sasa dada, kwa jinsi ambavyo baba umri umeenda na alikuwa ameshaanza kutuzoea, kwani ataweza kukaa mwenyewe humu ndani?
Uko sawa mdogo wangu. Sasa tutakaa hapa kwa mzee Korongo milele? Hatuwezi kukaa hapa milele. Inabidi tu mimi niondoke kwa sababu mambo yangu yote yamelala. Hivyo mimi nitaongea na Mwambe aje akae na mzee. Yeye ndo atakuwa anamhudumia kila kitu.
Kwa jinsi nilivyosikia kuhusu huyo Mwambe, atakubali kweli kuja kukaa humu ndani?
Chiku, atafanyaje na ni baba yetu? Ni baba yake yule, lazima aje tu. Mimi nitaamka asubuhi kesho, nitakwenda kununua vifaa vyote vya maandalizi ya safari. Wiki ijayo tunaanza safari. Wiki ijayo tunaondoka.
Sawa, mwenyewe natamani sana kwenda mjini, lakini ndio hivyo, hapa hamna mtu.
Hilo nalo neno mdogo wangu. Babangu angekuwa anatulia nyumbani muda wote yuko nyumbani, tungesema sawa tumwache. Lakini babangu Tanganyika nzurule. Itabidi tu ubaki, mimi nitaenda ila sitokawia kurudi.
Sawa dada, hamna shida.
Najua mdogo wangu hautamani kubaki hapa nyumbani mwenyewe. Lakini vumilia. Mimi naenda mara moja afu narudi.
Sawa dada.
Tatu, mdogo wangu, hivi mi kuondoka hizi siku mbili ukaona ukulima ufanye mambo ya ajabu?
Mambo gani tena dada?
Usijifanye hujui. Kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na Mgosi?
Yaani nilijua tu Shani lazima atakwambia.
Ha? Ina maana ni kweli wewe unatembea na Mgosi?
Dada, mimi sitembei na mgosi. Na siwezi kutembea na mgosi. Na haitokaa itokee mimi nikawa na mahusiano na mgosi hata siku moja.
Acha kunifanya mimi mjinga. Najua kila kitu. Kama wewe utembei na Mgosi, ulienda kufuata nini kwa chumba cha Mgosi? Mbona unajishusha hivyo mdogo wangu?
Kiukweli hiyo siku mgosi hakuwa sawa. Hakuwa sawa kabisa. Yaani nilikuwa hata nikimsemesha haitikii chochote. Mimi kama binadamu nikaingia ndani kwake kumuuliza ni nini kinamsibu, kosa langu mimi hapo nilipi?
Eti ukaenda kumuuliza. Wewe kama nani? Wewe ni nesi?
Hapana dada, mimi sio nesi. Nilifanya tu kama jirani mwema. Na huyo Shani alikwambia kwamba mimi natembea na mgosi, yeye ndo anamvizia huyo mgosi. Kila kukicha anamtaka huyo mgosi. Kwa alivyoona mimi natoka chumbani kwa mgosi, itakuwa tu ni mihemko yake ya wivu. Na pia isitoshe anatembea na Dula.
We.
He. Yaani nakwambia yupo anamng'onga tu Dora ya watu kisogo. Na Dora hajui chochote. Shani mbaya. He.
Hivi unayosema wewe ni ya ukweli? Usije ukawa unamtafuta mtu wa kumwangushia lawama hapa.
Sasa dada, mimi nidanganye kwa faida ipi? Uongo utanisaidia nini? Tena nimsingizie mtu uongo mkubwa kama huo wa kutembea na mume wa bosi wake?
Maskini Dola, msichana wa kazi amlete mwenyewe na bado amchukulie mume wake. Ndio maana Dula huwa anampiga sana Dola eh?
Ndio uone hayo dadangu. Mimi mwenyewe nilisema hivyo hivyo. Huyu anampiga sana mke wake na anambana sana mke wake, hataki awe na mazoea na watu kwa sababu anajua siri zake zitavuja.
Yaani mimi tu msichana wa kazi za ndani anichukulie mume wangu, mbona nitaishia jela? Maana nitamfanya kitu dunia nzima itapiga kelele. Kaniekee chakula mimi kwanza, njaa inaniuma.
Sana.
Halo. Mimi tunatoka kazini hapa. Tunakutana wapi? Ila sitakaa sana. Aya.
Mambo vipi mpenzi wangu?
Safi.
Uko poa?
Mimi niko salama. Ndio nishamaliza biashara yangu hivi narudi nyumbani sasa hivi.
Vipi tena?
Kibibi, ngoja nikwambie. Unajua mimi hii biashara uji ya kusambaza sambaza mimi nataka nikuachishe hii. Kibibi, wewe nakupenda. Hii biashara ya kusambaza sambaza uji sababu watu unawasambazia ndio wale wale si madereva boda boda, si. Yaani mimi nakuwa sina imani na wewe. Watu ukae nyumbani mimi nikuhudumia kibibi.
Mimi madama leo una wivu hivyo mapema yote hiyo.
Mimi na wivu rafiki tutaishi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa mimi biashara yenyewe nafanya kwa sababu tu kupata pesa kidogo za matumizi na zingine za kumpa mama. Ila kama wewe unataka kuniachisha, sawa, mimi nipo tayari.
Hilo mimi nalijua, lakini sasa naomba nikwambie, mimi niko tayari kukuhudumia wewe kwa chochote.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Haya. Vipi na lile jibu langu unaniambia utaniambia shuni.
Yaani madaba uvumilivu huna.
Uvumilivu nini? Mimi sina nakwambia vipi kuhusu ile jibu langu?
Sasa ile swala tumeongea leo tu ile jamani.
Ah, umeniambia nikupe muda, labda mimi nikajua labda masaa tu ukienda hivyo ukirudi utaniambia.
Haya, nimekuelewa ila naomba unipe muda kidogo kwa sababu hivi ndo ninavyorudi nirudi nyumbani mweleze mama alafu sasa nitakujibu.
Eti nikupe muda.
Ndiyo, nikaongea na mama.
Kuvumilia tu. Ah, hilo halina shida. Sisi tunasema mvumilivu mla mbivu eh.
Ula mbivu.
Sasa mimi niko tayari kila siku kulipa fidia kwenye huyo uji wenu huo. Tena mimi niko tayari kununua chupa hizo hata zikiwa 3 4, mimi nanunua na fidia juu kila siku. Mimi nakupenda kibibi. Umenielewa eh?
Hey.
Kweli? Acha nikusindikize.
Hey. Naona aibu.
Acha nikusindikize bwana. Nikusindikize sio kama mapenzi yenyewe yalivyo.
Mimi sijapenda bwana.
Mambo.
Yaani mimi nakwambia wewe kitu wewe unaenda kumwambia mkeo. Kweli unashindwa kujikaza kwa mkeo wako, si ndio?
Shani, mbona mimi sikuelewi nini unamaanisha?
Usichokielewa nini hapa? Mimi habari za mkeo nakupa, wewe unaenda kumwambia ili iweje?
Mimi sijamwambia kitu chochote. Sijamwambia kitu chochote yule mwanamke. Sijui unanielewa. Chochote sijamwambia.
Kwa hiyo mimi mwenda wazimu nilokuja hapa.
Sina, yani simaanishi kwamba ni mwendawazimu. Hapana. Ninachosema sijamwambia kitu chochote. Sawa. Lakini mimi nahisi wewe Shani ndio umesababisha haya. Wewe hauko makini. Sawa. Wewe ndio umesababisha mpaka siku ile mgosi akatufuata nyuma nyuma. Na tusingemchenga vile sijui ingekuwaje mpaka leo. Umenielewa? Nashukuru kwa kuwa uliniambia kwamba Dola anatembea na mgosi. Sawa. Kashindwa kujua kama yeye ni mke wangu anatakiwa niheshimu, akaenda kutembea na mgosi. Lakini kwangu imekuwa sawa. Si unajua mambo yetu sasa hivi yanaenda, si ndio? Eh, si yanaenda. Unafurahia.
Lakini bwana mimi sijapenda. Yaani mimi nikiwa nakwambia vitu afu namwambia mke wako nitakuwa sikwambii vitu.
Na wewe sasa hata kama nimemwambia kwa nini wewe unaumia nini? Si ndio anazidi kuumia yeye na ujinga wake. Eh? Mambo yetu sasa yanazidi kwenda.
Uwe na kaba.
Kama la nini wewe wacha azidi kuumia hivyo hivyo. Kwa umenisamehe. Sasa tunaelekea wapi?
Popote tunapoenda mimi naenda.
Kule kule. Tuende basi.
Mimi nilichowaitia hapa, kila ninaomuuliza jamani, hela nirudisheni mwenzenu hela yake, kila mtu anasema hajachukua. Wewe nikikuuliza unasema hujachukua, yule nikimuuliza anasema hajachukua. Mpaka sasa hivi mwizi mimi sijajua ni nani. Maana kila mtu anajifanya yeye sio mwizi, hajachukua hela hiyo. Sasa maamuzi yangu niliyoyaamua mimi na sitaki yapingwe na mtu yoyote. Kila mtu anayejijua anakaa ndani ya nyumba hii, nataka kila siku bukubuku. Na bukubuku hizo sio yeye. Bukubuku hizo shilingi 2000 nachukua mimi 2000 yangu. Inayobakia nampa Koku hela yake ili na yeye ajikimu mahitaji yake. Wewe ukitoka kazini pako hapo unanipa mimi shilingi elfu hizo 3,000, nabakiwa na shilingi 2,000. Na wewe fanya makeke yako, unabakiwa na shilingi elfu hizo 2,000, inayobakia unanipa mimi. Sio, mmenielewa? Na huyu kashaambiwa na bosi wake alipwe mshahara, apewe kitu chochote, anakatwa kule, hela inabakia kule 5,000 yenyewe hiyo.
Na ndio maana nikasema tujichangishane, hela inobakia yeye anachukua 2000, inobakia anachukua mimi, kwa sababu mimi sitaki malengo yangu yavurugike.
Biaja. Lakini huo si utakuwa ni uonevu. Hivi kweli kama mimi ninavyohangaika kuuza uji barabarani huko, natembea jua kali, natembea umbali mrefu kweli, afu nikirudi hela kweli ikatwe tena jamani, kweli?
Yaani hata hujakosea kibibi. Huo ni uonevu kabisa. Haiwezekani mwizi anajulikana humu ndani ni nani, eh? Alafu sisi wengine tunaenda kazini tuje tuchangishane pesa kwa ajili ya pesa alokula mtu mwingine. Na wakati inajulikana kabisa alochukua hiyo hela ni nani.
Tatu, mdomo wako utakuponza.
Tena wewe nyamaza.
Sio swala la kunyamaza. Ni mara ngapi nimesema sijachukua pesa?
Nyamaza. Utatoa hiyo hela utakopane.
Ni mara ngapi nimesema sijachukua hiyo?
Alafu wewe usinipandishie sauti.
Wewe mwenyewe usinipandishie sauti.
Mwizi mkubwa, unamwona mtoto wako?
Mwizi mwenyewe.
Unamwona eh?
Sio kwamba unaniona ni mara
Sikiliza Tatu.
Unamwona eh?
Mimi we Muli.
yes.
Wewe, wewe, wewe.
Muli, Muli. Muli.
Nijaribu.
Muli. Usinipande kichwani, sijaita malumbano hapa. Sijaitisha malumbano. Nimeitisha pesa ipatikane. Kama mnayajua basi mpeni mwenzenu hela yake aipeleke kwa bosi wake.
Sasa kwa nini unang'ang'ania kwamba mimi nimechukua hiyo hela?
Sasa utulie na wewe, kama umetoa hela yako, kama umechukua, usinivuruge.
Biaja, mara ngapi nikichukua pesa narudisha? Anang'ang'ania na uhakika gani? Uliniona?
Umechukua, umechukua, umechukua.
Ulinikuta? Ulinikuta? Ulinikuta?
Mwizi humu ndani ni nani kama sio wewe?
Hey!
Mwizi mkubwa wewe.
Mwenyewe, mwenyewe.
Haya, piganeni basi.
Wewe usinijaribu.
Piganeni
Unikome. Nikome.
Nyie piganeni, lumbaneni. Mimi hapa ninachotaka ni pesa. 2000 mbili, bukubuku, shilingi ngapi ngapi zitoke. Mimi nataka hela yangu na mwenzenu apate pocket money. Kwa sababu huko anakotokea tajiri yake kashamwambia ampe shilingi 100 nyekundu. Nyie hapa piganeni, simwamuli mtu yoyote hata mkavunjana macho. Mimi nafanya kuangalia. Mwangalie mwenzenu alivyokuwa na mawazo.
Karibu mpenzi wangu.
Asante sana mtoto mzuri. Nimefarijika sana kwa kauli yako. Na moyo wangu naona uko burudani kabisa kwa sababu niko na wewe mtoto mrembo. Asante sana. Nakupenda Tamiojeku.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,